Kama ilivyokuwa kawaida ya kukusogezea updating mbalimbali za burudani, michezo, lakini pia entertainment. Sasa leo hii bwana Diamond Platnumz baada ya wiki moja kutuachia ngoma yake ya Mapozi akiwa amemshirikisha Jay Melody, lakini pia Nyani Mzee Mr Blue Bice, ambapo pia tuliweza kufanya recap na Bibi Empo. Tumeona ni moja kati ya ngoma ambayo imepokelewa sana hadi hivi sasa tunavyozungumza, iko namba 3 kwenye YouTube Trend Music. Sasa hapa bwana rasmi jana aliweza kutuambia Diamond kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba ataweza kuachia official video. Bwana karibu sana, nikusogezee recap ama tufanye recap fupi tu dakika chache kuhusiana na video ambayo ni mpya kabisa kutoka kwa Simba la Masimba Dangote, Diamond Chibudi, Baba Tifa, Baba Nilan, vitu kama hivyo. Ameweza kuachia official video na kupitia kwenye YouTube channel yake. Video inaenda vizuri sana hadi hivi sasa tunavyozungumza bana. Video hii ina watazamaji 4900 na ni mpaka na rekodi video hii ilikuwa na dakika 34. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambapo licha ya kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana followers wengi ama wana subscribers wengi kwenye YouTube channel, lakini kitu alichokifanya Diamond kwenye video hiyo ni kitu cha tofauti sana. Kwanza picha linaanza, kama unakumbuka nyuma kwenye mwezi wa kwanza hivi Haji Manara aliweza kutrend sana na Dulla Makabila, lakini akatoa challenge ya kwamba mtu atakayeshinda kumuosha ama tuseme yes, kumuosha mtu wake ama mpenzi wake miguu, basi atakuwa na alisema atampa zawadi. Sasa kwenye script ya Diamond kwenye ngoma yake mpya Mapozi, kuna moja kati ya scene ambayo inaonekana na naoishwa ama anaoshwa miguu, tuweke hivyo yes, anaoshwa miguu bwana. Video ni kali sana na ni video ambayo iko tofauti kidogo, nimejaribu kuitazama, kuna ubunifu kuanzia kwenye mavazi, location, scene ambazo ameweza kutulia na vitu kama hivyo. Hata Baisa mwenyewe aliweza kuzungumza wakati wana shoot video walikuwa hawalali, ilifikia muda akaweza kumkimbia Diamond Platnumz kutokana na kwamba walikuwa wanapiga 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 mpaka inafika sehemu unakuwa unasinzia huku unafanya kazi, akamkimbia. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia kwenye mavazi, wameturudisha kidogo kwenye ile old school. Nimemwona Jay Melody kama kawaida alivyoanza kwenye audio ndo vile vile ameanza kwenye video as usual. Nimeona ameweza kuvalia zile pigo za old school, na moja kati ya kitu ambacho pia nimekipenda, kuna uhalisia fulani ambao umewekwa kwa kina dada, wameweza kuvaa nguo. Kuna moja kati ya video vixen ama video queen ambaye amehusika kwa Diamond sana, ameweza kufunga kanga kifuani, lakini pia na huku chini ameweza kufunga kanga, mtindo fulani hivi tunaweza tukasema ni kama ameturudisha kwenye uhalisia fulani. Lakini pia Mondi katika video yake ameweza pia kutangaza Pepsi, tunaofahamu hawa ni wadhamini ambao jamaa yuko nao vizuri. Lakini pia ubunifu ambao ameufanya ni old, yani video ni ya sasa lakini umefanywa ki old sana sana sana. Lakini kuna scene pia ambayo nimemuona amevalia nguo zake zile za track za tunajua kuna mpira ule wanaoita jamani wanahitaji tena mpira volleyball, yes, mpira ule wa volleyball, akiwa na mpenzi wake akiwa anahangaika hangaika. So unajua tena Mondi kwenye video ni mtu hatari sana. Na katika hii scene kuna sehemu ambapo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii alionekana Mondi akiwa amevalia hizo tracks za njano, lakini pia hapa kunaonekana jinsi gani anasindwa sindwa na asali na chuliwa chuliwa na vitu kama hivyo. Huyu jamaa bwana kwenye video ni mtu hatari sana. Ukimweka kwenye video na msanii mwingine, tulishawahi kulisema kabla, ni mtu ambaye anaua, anajua kutengeneza video na ika match na ikawa vizuri kabisa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho amekifanya cha tofauti ni kufanya old school imehusika sana humu ndani, vaa mavazi sana ya kizamani sana. Kwa hiyo nimeona madola dola anaonekana mwaga mwaga vinywaji vya kutosha supermarket na vitu kama hivyo. Ameweza kutulia of course, kama anavyotuambia matikiti yamedondoka, na hata ukipita kwenye Instagram account yake aliweza kutuonyesha ni jinsi gani kwamba wanaelewa kwamba nikiimba matikiti yamedondoka na maanisha nini. Kama umeelewa basi unaweza kuachia comment hapo. Aliweza kutuambia hivyo Mondi siku ya jana, lakini leo rasmi ameweza kuachia official video. Lakini pia Blue Baisa sijaweza kumsahau, ameweza kutulia na unyamwezi wake. Ameweza kutulia na unyamwezi wake. Naona amepigilia singlet moja hivi hatari ya kinyamwezi sana, cheni cheni za kutosha shingoni. Ametupia moja kati ya viwalo ambavyo ni hatari sana. So kama hujaweza kuicheki ngoma hii, unaweza kupita pale kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, unaweza ukapita nayo ukacheki sana. Mr Blue Baisa, wengi wamesema ameua sana kwenye hii ngoma. Sasa comment yako nahitaji pia. Wewe unaona ni nani ambaye ameua kati Jay Melody, Mr Blue, lakini Diamond Platnumz. Lakini kwenye upande wa Mr Blue, wakati anaingia kwenye kipande chake cha video, nimeona kuna TV ambayo ni ya zamani wanaziita analog ama ile ya TV ya chogo. Ile TV kuna picha ama video Yake ya Mapozi ile ya zamani aliweza kuhusika. Lakini pia kitu usichofahamu, Juma Jux amehusika kwenye video. Nimemwona siku hizi Juma Jux anahusika sana na Diamond Platnumz, ameona akikaa naye basi kazi zinaenda sana. Bwana, hii ni recap ndogo tu kuhusiana na kile ambacho sisi tumekiona, tukaona sio mbaya kushare na wewe hapo kwenye YouTube channel yetu. Of course ni Twali Mshana kunako mitandao yangu ya kijamii, unaweza kunicheki hivyo, utakuwa hujakosea. Bana, mimi nime sign out. Hebu achia comment. Wewe unaona ni nani ameua kwenye upande wa video? Ivan amehusika pia. Usije ukasema sijakwambia, Ivan ndo kahusika kwenye mchongo mzima wa video ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Mr Blue na Jay Melody. Ivan kahusika kabisa kuanzia creativity mpaka kila kitu. Sini za nje ameua sana. Yaani Ivan siku hizi anavyokuja. Haya bwana, sawa. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.